Tafuta taratibu taratibu, baadaye mipango itakaa sawa sawa tu.
Adhabu ya Chama imeisha bila shaka.
Tarehe 13 Chama atakuwa uwanjani inshallah. Na leo alikuwa amekaa anaangalia boli, anaangalia boli, analisoma. Okay. Kwa hiyo tarehe 13 anakwenda kuonesha makeke yake.
Salamu zako kwa mtani.
Tukutane Mkwakwani Stadium.
Semaji, hongera sana.
Asante sana.
Kwanza mimi nashukuru sana kukutana na Semaji.
Mbona umenikatisha kaka? Acha nimalize.
Haya, ongea.
Tumemaliza? Tumemaliza?
Tumemaliza tayari.
Kwa wana Simba.
Eh?
Kwa wana Simba.
Tukutane Mkwakwani. Yes, tutakuwa hapa Tanga kwa muda wa siku mbili hizi, Jumamosi na Jumapili inshallah. Alafu Jumapili tunakuja hapa Mkwakwani kwenda kumalizia shughuli yetu, lakini kesho tutakuwa na shughuli maalum ya kwenda katika shule ya Shamsi Maarifa iliyopo hapa Tanga, maeneo ya jiandae, tutaenda kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Ipo maeneo ya Duge hapa. Ya Duge.
Tuliona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kijana aitwaye Abdul Malik, ambapo wenzetu wa Utopolo walipeleka zawadi katika shule ile.
Walikuta jezi ya Simba.
Kufika wakamkuta kijana, najua hii mtaikata tu, lakini sisi tutaenda.
Mpelekeni.
Wakamkuta kijana Abdul Malik amevaa jezi ya mnyama. Unajua mnyama lazima utamjua tu, lazima utamkuta popote pale. Kwa hiyo wakamwambia bana, wewe kaa pembeni, wakakabidhi zawadi zao. Sisi kama Simba imetukera, imetuuma kuona mwana Lunyas mwenzetu anabaguliwa kisa msaada. Kwa hiyo hatuko tayari kuona hilo linapita kimya kimya. Kesho wana Simba wote wa Tanga na wale ambao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali, saa 4 kesho tunakwenda katika shule ya Shamsi Maarifa kwenda kumfariji kijana wetu. Tunampelekea jezi mpya, sababu ana jezi ya long time kidogo, nampelekea jezi mpya ya mnyama, tunampa tiketi kuja kuangalia fainali. Yani tunamtaka ajione ya kwamba jamii yake haijamtenga, na jamii yake ni Simba Sports Club. Na wale wote ambao katika maeneo yao wanapata wakati mgumu, kwa sababu tu wao ni Simba, Simba wenzao tupo. Lakini tunawaambia neno moja Utopolo, wao kama wanatoa misaada kwa nia ya kusaidia watu, wasibague watu kwa timu wala kwa tabaka zao. Kama wanahitaji kuwapa msaada mashabiki wao, waende kwenye matawi, si wanayo matawi, waende kwenye matawi yao. Lakini wanapokwenda katika shule, katika taasisi, wakiwakuta wana Msimbazi, wana Lunyasi, wawape hiyo misaada.
Sawa semaji, asante. Asante. Umemaliza kila kitu.
Najua.
Jamani.